Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 11 mwezi Juni 2022. Ni Jumamosi ya juma la 10 la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Barnaba Mtume, ambaye alizaliwa kisiwa cha Kupro na alihubiri Injili huko Antiokia na Kupro. Pia aliambatana na Mtakatifu Paulo Mtume katika kuhubiri Injili. Pia ujumbe wa leo wa neno la Mungu ni kwamba tutafute ufalme wa mbinguni. Kabla ya tafakari, karibuni tusikilize somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya 7 hadi ya 13. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikilie. La kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Injili tuliyoisikia hivi punde inatualika katika mambo makuu matatu. Nayo ni ufalme wa mbinguni umekaribia. Mmepata bure, toweni bure. Na msichukue dhahabu wala fedha. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu. Yesu anawatuma mitume wake na kuwaagiza yawapasayo kusema kama watangazaji wa neno la Mungu, kwamba katika kuenenda kwao wanapaswa kuhubiri wakisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni ni kutimiza mapenzi ya Mungu au kufanya matakwa ya Mungu. Ni ufalme wa mbinguni aliohubiri Yohane Mbatizaji juu ya kutubu na kubatizwa. Pia Yesu Kristo amehubiri ufalme wa mbinguni alipoanza utume wake akisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33. Hivyo basi, kama Wakristo wabatizwa, tunaalikwa kuhubiri ufalme wa mbinguni na kuudhihirisha katika maisha yetu. Huu ni ufalme wa upendo, ufalme wa amani, ufalme wa haki na ufalme wa msamaha. Hivyo kama Wakristo wabatizwa, kwa kuishi ufalme huo, tutaubadili ulimwengu na kuujaza tunu za ufalme huo, furaha na amani. Tutapata nguvu za kutafsiri maisha yetu ya kila siku katika mwanga wa Mungu. Nguvu ya kimungu inayoambatana na ufalme huo itatuletea tumaini na faraja, kwa kuleta faraja kwa wagonjwa, tumaini kwa waliokata tamaa, na kwa kumpinga shetani. Wapendwa taifa la Mungu, mafundisho ya Yesu na ufunuo wa mpango wa Mungu kwa wokovu wetu tumepewa bure. Ni wajibu wetu kutoa bure tulichofunuliwa. Kanisa linatufundisha kwa kufundisha imani wengine ni sehemu ya matendo ya huruma ya kiroho. Tutoe bure kwa kuwafundisha wengine mafunuo ya kimungu katika familia, katika jumuiya ndogo ndogo, kazini na popote tulipo, hasa maisha yetu ya ushuhuda, maana matendo yana nguvu kuliko maneno. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anaposema msichukue dhahabu wala fedha, hii ni lugha inayoashiria hatari ya mtu kufungamana na malimwengu na kuacha yale ya kimungu. Ni mwaliko wa kujibandua na yale ya kidunia yanayoonekana kutupatia usalama kama vile mali au mavazi na kadhalika. Yanakupa maana ya kimungu kwa kumweka Mungu katika nafasi ya kwanza, ili haya ya kidunia yasikwamishe juhudi ya kumhubiri Mungu. Katika mwendo wa kawaida wa maisha yetu ya kawaida, mtu akiwa na mali au fedha au vitu vya thamani, tunamuona kama ni mtu aliyependelewa na Mungu. Au tunapoona tunaandamwa na umasikini, maradhi kama vile ukoma na magonjwa mengineyo, tunaona kuwa tumelaaniwa na Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, yote yanatokea ili Mungu kutuonyesha kuwa yote yatupatayo yawe ni kwa ajili ya kutafuta ufalme wake, maana tumepewa bure, tunatakiwa kuishi, kuenenda kadiri ya mapenzi ya Mungu. Pia tumuombe Mtakatifu Barnaba Mtume, ambaye tunafanya kumbukumbu yake siku ya leo, atuombee tuwe wahubiri hodari wa neno la Mungu kama yeye alivyokuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Evaristi Emmanuel Kitembe wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, mwaka wa 3 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.